Bandu beru muri moyo, murembe, musangarire, murembe mosi, Mwami Yesu isomiwe. Basi kwa majina ni vile maambiwa, naitwa Mheshimiwa Kiborek, natoka kule Mogotio. Nimefika hapa pia kupitia kwa invitation ya rafiki yetu Kolo na kupitia kwa kiongozi wetu wa Majority Leader Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet. Kama kuna mtu anawapenda watu ya mkoa wa Magharibi Kenya ni Farouk Kibet. Na sijui kama mnajua, kama kuna mtu anawapenda, hata nimekuwa nikimfanyia kazi hapo, nimekuwa nikimfanyia kesi hapo. Ambia hujaifika Mogotio na kila siku uko Western. Nikamwambia nitamstaki kwa Mungu. Nimstaki ama nimsamee? Nimsamee. Basi yetu tumefika kwa hii shughuli ya kanisa sababu sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni nchi ambayo tunaheshimu Mungu na ndio tumefika hapa siku ya leo kushiriki na nyinyi na kusaidiana kwa kazi ya kanisa. Niwaambie ya kwamba watu ya mkoa wa Magharibi ya kwamba hii serikali ambayo tunayo ya Rais William Ruto inapenda na kujali Wakenya wote. Na hatia ambayo Rais William Ruto amefanya ni moja peke yake, to be a nationalist leader, to bring together this country called Kenya, to believe in a project called Kenya. Hiyo ndi makosa amefanya yenye imesumbua watu wengi sana, sababu many people believe that you should lead in exclusion of other parts of the country and other places in this region. And we want to thank the president kwa kuleta hii Kenya yetu pamoja na kuwajali Wakenya pasipo na upande, bonde, milima ama maji ama popote vile. Niwaambie kwamba sisi kama upande hii ya Kenya tunaomba rais na tunazidi kumuomba atusaidie na ile barabara yetu ya kutoka Nairobi hadi Malaba iweze kukua dual, ndio sisi tukiteremka pia hatukwami kwa jam kama watu wengine tukielekea dunia hii ya Kenya. Pia niwaambia kwamba kuna viongozi wengi ambao wako na spirit mbaya, spirit ya ukabila, spirit ya chuki, spirit ya kuseparate watu. Jana rais wetu, juzi last week, rais wetu amesema hii wiki ya kwamba mtoto mwenye amezaliwa Wajir na mtoto mwenye amezaliwa Vihiga na mwenye amezaliwa Mogotio ako na haki ya kupata identity card na services ya Kenya kama mtoto mwenye anatoka Mombasa, mwenye anatoka Kisumu na mwenye anatoka kule kwa Ichung'wah Kikuyu, ili Kenya tuweze kukua Kenya moja sisi wote. Unapata kiongozi who believe in a xenophobic discrimination of other people at the expense of other people. We want to tell them that criminals are anywhere. Terrorists are anywhere. Terrorist wa mwisho alishikwa alikuwa anaitwa Bwire. He was not Muhammad or whatever. Kuna Kipchumba terrorist, kuna Kibet, kuna Kamau. Sababu terrorism is a act of evil spirit. It's not the act of the nationality or a tribe or community. Hii Kenya yetu tunatoka pale Kapchorwa kuna Wakalenjin wengi sana wako Kapchorwa. Hapa Uganda kuna Waluhya wengi sana. Hapa ukivuka Lake Victoria kuna Wajaluo wengi. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Na unajua hii wiki hii ni ile wiki ya baba kwenda AU. Na mnajua mmezoea mkisema baba ameibiwa. Mimi mwenyewe nitakuwa agent ya baba kule AU Addis. Mimi nitakuwa agent ya baba kule Addis. Nitaenda kuchunga kura ya baba na kuhakikisha kwamba baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Tubaki sasa na baba moja, baba wa taifa, Baba William Samoei. William Samoei. Ule baba akuwe baba ya Afrika, ya mapresident wote 52. Hii shida tuko nayo Kongo, Raila atatatua, wakati William Ruto anatatua hii shida zingine local ambayo tuko nayo hapa Kenya. And we want to ask all of us to move mbele pote pamoja na rais wetu William Ruto kwa kuleta Kenya pamoja, kwa kuleta nchi yetu pamoja. Na msitishike na ile watu wanaongea. Wanasema wameungana, sijui watu watatu, wanne. Hata kondoo ikiungana itafukuza simba? Hata ukukutanisha kondoo 1,000 itafukuza simba? Ile ni kondoo, tutakula moja moja. Rais wetu William Ruto aendelee kufanyia kazi Jamhuri ya Kenya, aungane na wale viongozi wengine wote. Mambo ya SHA ni mambo ni mawili tu. Mimi jana niliambia watu yangu kule Mogotio, mambo ya SHA hakuna haja uambiwe register SHA. Ngoja mpaka ukuwe mgonjwa ama bibi yako ama mtoto wako akuwe mgonjwa na hauna SHA ndio ujue umuhimu ya SHA.
Sababu ile watu wamekuwa na wagonjwa wanafaidika na SHA. Ile mtu hajashikwa na homa ndiye anazunguka hii dunia akitukana SHA na hajapata homa, hajapata hata pimple. Yeye ndiye anaongelea SHA. Wale watu wako na wagonjwa wanashukuru SHA. Ya mwisho nimwambie kiongozi mwingine, nisikia akiongea kwa Mrembe. Akasema ati nyinyi Western muko wengi, mlipewa maministers watatu. Akili ile, wacha nisiseme ni akili ya aina gani juu ya heshima tu kwa kanisa. Sisi mahali mimi natoka Rift Valley, kuanzia Nakuru mpaka West Pokot, tuko na ministers wawili peke yake, only two. Nyinyi muko na tatu, hata muko na wengi kuliko sisi. Mbona hajakuja kututetea sisi yetu iongezwe isikuwe mbili, atuongezee tukuwe na tano ama sita? Akili ingine ya kinafiki ya kuweza kukosanisha Wakenya kwa msingi ya kikabila, na tunataka tuwaambie kwamba siku yao, their day is number, na lazima 2027 tuthibitishe ya kwamba ni 10 bila break. William Ruto amalize yake, alafu tusonge. Watu wa Western mtakuja kutuongelesha, tutaongea pamoja, tutasonga mbele. Asanteni sana. Na Faruku, usipokuja Mogotio nitakushtaki kwa Mungu.